Tunasonga mbele katika sehemu ya tatu ya simulizi yetu nzuri inaitwa Siri Iliyojificha. Kama utakuwa na kumbukumbu nzuri, katika sehemu ya tatu tuliishia pale ambapo ilikuwa ni majira saa 3 za asubuhi. Uchungu ulikuwa mkali sana kwa mke wa Juma. Taratibu mtoto akaanza kutoka. Nesi na daktari walikuwa karibu wakimsaidia. Haikuchukua muda, mtoto akatoka. Nesi na daktari waliokuwa wakimhudumia walirudi nyuma na kutaka kukimbia baada ya kuona mtoto aliyekuwa anatoka. Je, nini kiliendelea? Tafadhali ungana nami katika sehemu hii ya tatu, ina majibu yote ya nini kilichoendelea. Na ni kuombe tu ubonyeze alama ya subscribe iliyopo chini ya video hii ili kupata mwendelezo wa stori hii na zingine zote kutoka hapa Stori za Mambo. Na uvipye, karibu. Mungu wangu, hiki nini? Aliongea daktari huku akirudi nyuma. Daktari alirudi nyuma hatua kadhaa, kisha haraka sana akawahi kwenda kumdaka mtoto ambaye alikuwa anamalizikia kutoka. Baada ya mtoto kutoka, mke wa Juma alizimia na kupoteza fahamu hapo hapo. Nesi kwa uoga alikimbia na kutoka mle ndani. We nesi, we nesi, nesi, aliita daktari. Yaani tangu nianze kazi sijawahi kukutana na kitu kama hiki. Hii ni laana au nini? Mtoto anamkia na sura ya ajabu kama hivi, aliwaza daktari. Mtoto aliyezaliwa alikuwa na mkia. Wakati anatoka, daktari na yule nesi walirudi nyuma. Walijua ule mkia ni wa nyoka jamani, ndio maana walitaka kukimbia kwa uoga. Daktari alimchukua yule mtoto na kwenda naye kumweka sehemu wanapohifadhia watoto. Taarifa ile ilisambaa pale hospitali nzima kama upepo vile. Kila mmoja aliongea lake. Mwenzangu, uoga ulinishika nikaona nitoke nduki bure nisije akanikuta kunikuta, aliongea yule nesi aliyekimbia. Lakini inawezekana vipi binadamu mzima kabisa akazaa mtoto asieleweka, tena mwenye mkia kabisa? Aliuliza mwenzake. Aisee, mwenyewe sielewi. Nilishangaa sana kuona ile hali ujue. Yaani ilibaki kidogo tu nizimie, aliongea yule nesi. Wewe, daktari anakuita kule. Amekasirika huyo. Hebu nenda haraka, aliongea yule mwenzake. Yule nesi aligeuka nyuma na kumuona daktari akiwa kakasirika sana. Hofu ilimuingia na taratibu akamfuata daktari pale aliposimama. Hivi ndio tabia gani hiyo? Hujui kama unavunja miko ya kazi? Unaanzaje kutoa taarifa za mtoto bila hata ruhusa? Alifoka yule daktari. Sijasema mimi. Hujasema wewe? Sasa nani kasema? Mbona hospitali nzima unajua kuhusiana na huyu mtoto? Mimi mbona sielewi hata umejuaje? Huelewi vipi wakati mule ndani tulikuwa mimi na wewe tu? Uone unavunja utaratibu wa kazi? Alafu mbaya zaidi unajifanya kukataa kila kitu. Yaani upumbavu umefanya wewe alafu sasa hivi unakataa kwamba sio wewe. Maneno yale yalimwingia yule nesi, akawa mpole kama pelitoni vile. Alishajua kosa lake. Samahani daktari, naomba unisamehe jamani. Naomba unifichie siri watu wasijue kama ni mimi niliyesambaza hizi habari. Nakuomba daktari. Alafu kingine, kwa nini ulikimbia mule ndani? Kwa nini uliondoka wakati mimi nilikuwa bado nakuhitaji? Mgonjwa yupo katika hali mbaya na wewe umekimbia. Yaani wewe. Mimi niliogopa, nilijua ni nyoka. Yaani wewe hufai kuwa nesi kabisa. Na hili lazima niliandikie taarifa. Alifoka daktari yule na kuondoka zake. Baada ya masaa kadhaa kupita, mke wa Juma alipata fahamu, yani fahamu zake zilirejea. Kitu cha kwanza baada ya fahamu zake kurejea ni kumtaka mwanae. Mwanangu yuko wapi? Namtaka mwanangu. Naomba nimuone mwanangu. Hivi anajua kwamba mwanae yuko tofauti sana? Nesi alimuuliza mwenzake. Atajuaje wakati alizimia? Mbona sasa huo ni mtihani huo? Ni mtihani mkubwa ujue. Tunafanyaje sasa? Tumlete hivyo hivyo au? Aisee, na shauri tuende tukamuulize daktari kwanza. Yeye ndo atatuambia tufanye nini. Manesi walishauriana, walitoka na kwenda kumuona daktari. Baada ya kushauriana na daktari, daktari aliamua yeye mwenyewe ndiye akampe mtoto na kumweka sawa kisaikolojia. Daktari aliongozana na wale wauguzi wakamchukua mtoto na kumpelekea mke wa Juma. Mke wa Juma baada ya kuonyeshwa mwanae alimkataa kata kata kuwa yule si mwanae jamani. No.
Mmenibadilishia mwanangu, namtaka mwanangu, huyu sio mwanangu, aliongea mke wa Juma huku akilia kwa uchungu jamani. Daktari alitumia saikolojia kubwa sana hadi mke wa Juma akatulia jamani. Tukirudi kwa upande wa Juma, fahamu zilimrejea. Alitibiwa akakaa sawa. Lile panga lililopigwa lilikuwa halijamuingia sawa sawa. Baada ya fahamu kurejea na kupewa matibabu, alitaka kumuona mkewe. Ndugu yake alifika asubuhi na mapema kumuona. Alimsaidia kutembea mpaka kwenye wodi aliyokuwa mkewe. Alimkuta mkewe akiwa amemshika mtoto huku akiwa analia. Kwa haraka haraka Juma alivyomuona mkewe analia, akajua analia kwa furaha kutokana na changamoto walizokutana nazo njiani wakati wanafika hospitalini. Nakuomba usilie mke wangu, yale yote yameshapita. La msingi ni kumshukuru Mwenyezi Mungu umejifungua salama. Namuomba mwanangu nimshike sasa, aliongea Juma huku akimsogelea mkewe. Vipi tena? Mbona mtoto yuko hivi? Juma alishtuka baada ya kumwona mwanae. Mkewe aliendelea kulia tu bila kujibu chochote kile. Mbona unijibu? Mbona sielewi? Tatizo ni nini? Mbona yuko hivi lakini? Na huyo sio mtoto wangu. Lakini kwa nini umemshika wewe? Juma aliuliza maswali mfululizo jamani. Daktari baada ya kuona taharuki kwa Juma, alimshika mkono na kumwambia waende ofisini. Twende ofisini kijana, aliongea daktari huku akimshika mkono Juma. Ofisini kufanya nini? Nataka nimuone mwanangu. Mwanangu yuko wapi? Mwanao yupi? Mwanao si huyo hapo ameshikwa na mke wako? Hapana, huyu sio mwanangu. Hapana, huyu sio mwanangu. Hapana, hapana. Alipiga kelele Juma. Aliutoa mkono ambao daktari alimshika kisha akamsogelea mke wake na kumuuliza, nimekukosea nini mke wangu? Kosa lipi? Huyu sio mwanangu, sio kabisa mtoto wangu, aliongea Juma huku akimtikisa mke wake jamani. Haukupita muda, waandishi wa habari nao walifika kuripoti tukio la mke wa Juma kuzaa mtoto wa ajabu ambaye alikuwa na mkia. No. Baba Tatu baada ya kutoka nyumbani alienda moja kwa moja chuo kikuu. Alipaki gari lake la gharama na kuingia katika mgahawa mmoja uliokuwa pale chuoni. Alienda kaunta kuagiza chakula na kutoa shilingi 10,000. Mhudumu alipotaka kurudisha chenje, alikataa kata kata na kumwambia baki nayo tu. Alienda kukaa meza moja na kuletewa chakula. Macho yake yalikuwa akiangaza kushoto na kulia kuangalia mabinti wa pale chuoni. Katika kuangazangaza macho yake huku na kule, macho yake yalitua kwa mrembo mmoja aitwaye Mariam ambaye ni mwanafunzi wa mwaka wa pili pale chuoni. Alimpungia mkono na kumuita, na Mariam naye alienda bila hiana jamani. Habari yako binti? Nzuri, shikamoo. Marhaba, sasa naomba nikuagize mara moja. Nimesahau fedha ya malipo katika gari yangu. Naomba ukanichukulie binti yangu. Ukifungua mlango kuingia kwenye gari utakuta kibegi kipo katika siti. Kifungua alafu toa hela kidogo. Naomba uchote kiasi alafu kilete. Mariam aliguna, lakini baada ya kufikiria akaona sio shida, wacha aende. Mlango nimeegesha tu, wala sijafunga na funguo, aliongea Baba Tatu. Mariam alitoka moja kwa moja mpaka nje katika gari la Baba Tatu. Alifungua mlango na kuingia ndani. Alifungua mkoba aliokuta ndani ya gari na kutoa noti kibao za 10,000 10,000. Naise kuna watu wana hela jamani. Hela zote hizi alafu hata uogopi kuibiwa. Yaani ukimpata mzee kama huyo awe danga lako, mbona raha sana jamani. Aliwaza Mariam jamani. Mariam alizichota hela kidogo kama alivyoambiwa na kumpelekea Baba Tatu. Alifika ndani na kumkabidhi Baba Tatu. Baba Tatu alizipokea na kuzihesabu. Ah, mbona umeleta kidogo sana? Sasa hapa wewe nitakupa nini? Yaani kwani kwenda kuchukua hela ni lazima unilipe mzee wangu? Ah, lazima nikupe kiasi bana. Unajua kusoma ni kazi ngumu Inabidi uwe na hela ya kutosha ya matumizi. Bwana usijali mzee wangu. Hapana, alijibu Baba Tatu kisha akasimama katika kiti na kumshika mkono Mariam. Hebu tuende katika gari nikupe kiasi. Haiwezekani nikutume alafu nishindwe kukulipa. Aliongea Baba Tatu. Kitendo cha Baba Tatu kumshika mkono Mariamu kilimshtua Alfani ambaye ni mpenzi wa Mariam. Wakati yote hayo yanatokea, Alfani alikuwa kwa mbali akiangalia. Kitendo cha Baba Tatu kumshika mkono kilimfanya asimame na kutaka kwenda. Mariam alijua mpenzi wake amechukia kwa kile kitendo, hivyo alimbinyia jicho na kumwambia atulie. Alfani alitulia kama Mariam alivyomkonyeza.
Mariam aliongozana na Baba Tatu mpaka kwenye gari. Baba Tatu alifungua mlango wa gari lake na kuingia ndani. Hebu ingia, mbona umesimama hapo? Aliongea Baba Tatu. Mariam aliangalia kushoto na kulia kisha kaingia jambani. Akaingia ndani ya gari. Hapo sasa. Nikulipe shilingi ngapi kwa kazi ulionifanyia? Kazi gani bana? Mbona sijafanya kazi yote ile? Yaani kukuchukulia hela tu. Ile sio kazi bana, nimekusaidia tu. Kwa hiyo hutaki malipo? Ndiyo. Da, kama hutaki basi mimi nakupa tu. Hebu niambie katika masomo yako ni nini kinakutatiza? I say shida inayonisumbua ni moja tu. Ipi hiyo? Sina kompyuta mpakato, yani napata shida kweli kweli kuhusiana na hilo. Yaani nikitaka kuchapa kazi mpaka nimwombe mwenzangu, na yeye akiwa anaitumia ndio hivyo, nashindwa kufanya kazi zangu. Ah, hilo tu. Kwani hizo kompyuta mpakato zinauzwa shilingi ngapi? Yaani hata sifahamu, ila zipo hata za 300,000. Na hizo za 300,000 zitakuwa used. Hebu tuende kakununulie saizi. Au una ratiba zingine? Hapana, twende tu, aliongea Mariam. Moyoni mwake alianza kujiona mshindi. Yaani siku zote alitamani kumpata mtu wa kumlea pale chuoni. Mpenzi wake Alfani alishindwa kumhudumia vile atakavyo. Fedha alizoziona kwenye begi na uzuri wa gari la Baba Tatu vilimchanganya jamani. Yaani Mariam ilimchanganya jamani. Waliondoka moja kwa moja hadi katika maduka ya uzayo kompyuta. Alichagua aliyokuwa akihitaji na bila hata shaka Baba Tatu alilipa jamani. Kompyuta aliyoichagua ni aina ya Dell toleo jipya, toleo la kisasa ambayo ilikuwa na gharama ya shilingi 800,000. Baada ya kununua ile kompyuta, waliingia katika gari. Sasa mrembo, tutafanyaje? Bila shaka mpaka sasa utakuwa umeshaelewa kuwa mimi kwako nimeshaoza. Nimevutiwa sana na wewe. Ndio maana hata hela nazitoa bila hata kufikiria. Aliongea Baba Tatu. Nitampa mapenzi moto moto mpaka amsahau mke wake. Hii nafasi nitaitumia vilivyo, aliwaza moyoni Mariam. Mimi mwenyewe nilishakupenda tokea kule chuoni, ila namuogopa tu mke wako. Mariam aliongea kwa madaa jamani, yule mtoto wa kike. Kuhusu mke wangu wala usijali. Mimi mbona sina mke, naishi peke yangu. Na kama utanifurahisha nitakuoa wewe au? Kweli? Ndio, kwa nini sio kweli? Nikutanie iliweje sasa? Waliongea mawili matatu, Baba Tatu aligeuza gari na kuelekea kwenye hoteli moja maarufu iliyokuwa nje ya mji. Walichukua chumba na kujifungia ndani humo. Mariam moyoni mwake alikuwa amempania Baba Tatu kweli kweli jamani. Alipanga kumpa mapenzi motomoto mpaka msahau mkewe. Bila kusubiri na bila maelezo, baada ya kufika tu chumbani, Mariam alivua nguo zake zote jamani na kumvamia Baba Tatu. Baba Tatu alibaki kutoa mimacho yake kwa mshangao jamani. Vitu alivyokuwa akifanyiwa na Mariamu hakuwahi kufanyiwa kabla jamani. Naise, huyu chuo anasoma uhasibu au anasoma mapenzi? Aliwaza Baba Tatu moyoni jamani. Wakati Baba Tatu anawaza hayo, Mariamu yeye aliwaza yake. Akili yake ilikuwa ni kumpa mapenzi moto moto Baba Tatu ili kumteka kabisa. Nitampa penzi leo mpaka achanganyikiwe. Akichanganyikiwa najua atatangaza ndoa. Lakini tu habari yake yote imekwisha. Nitamua ili nirithi mali zote, aliwaza Mariam jamani. Hatimaye muda ulienda na walifanya walioyafanya. Baada ya kumaliza tu, Baba Tatu alichukua begi lake na kumkabidhi Mariam shilingi 300,000. Sasa Mariam, hebu shika hii, itakusaidia katika matumizi yako madogo madogo pale chuoni, aliongea Baba Tatu. Asante, nashukuru, alijibu Mariam. Walitoka pale hotelini na kuondoka. Baba Tatu alimpeleka Mariam mpaka karibu na chuo, akamwacha aende hosteli. Mariam alishuka katika gari na kuelekea chuoni. Kama danga nimelipata. Nimelipata. Yaani siku ya kwanza tu nimepewa laptop na 300,000 ya matumizi. Danga nimelipata. Mariam alijisemea moyoni, lakini wakati anapiga hatua mbele alijihisi tofauti. Aliona mwili wake hauko sawa kabisa. Mama yangu, hapo sasa. Mbona kama mwili wangu una matatizo? Mbona kama nimepungukiwa na kitu fulani hivi? Ni kwa sababu ya uchovu unaotokana na kufanya mapenzi na yule mzee? Mariam aliwaza. Baba Tatu baada ya kumshusha Mariam alichukua simu yake na kumpigia mkewe. Simu iliita kisha ilipokelewa. Uko wapi Mama Tatu? Nimesharudi nyumbani.
Ah, mbona mapema hivyo? Au leo hujafanikiwa? Sijafanikiwa wapi? Nimefanikiwa leo. Leo nimekutana na vidume kweli kweli yani. Yaani walichonifanyia ni balaa. Yaani sina amnaye tena. Pole jamani. Vipi nawe umefanikiwa? Ndio nimefanikiwa. Nimekutana na mwanachuo mmoja wa jamani. Anajua mambo kweli kweli. Nimeenjoy jamani. Njoo basi unisimulie. Aliongea mama Tatu. Baba Tatu alikata simu na kuelekea nyumbani kwake. Turudi kwa Juma na mke wake. Baada ya siku mbili Juma na mkewe waliruhusiwa kutoka hospitalini. Juma mwanzoni alikuwa anamkataa mtoto wake kuwa sio mwanaye, ila baada ya kupewa ushauri na madaktari alimkubali japo kwa shingo upande. Mkewe naye muda wote alikuwa analia tu. Unalia nini mke wangu? Hebu jikaze na uvumilie hivyo hivyo. Mungu ana kusudi lake katika hili unajua. Aliongea Juma kumpoza mkewe. Ndugu wa Juma walikataa kabisa mtoto kuwa sio wa kwao. Tangu walivyotoka hospitalini kumuona, hawakwenda nyumbani kabisa kwa Juma. Yule mwanamke ana balaa kweli yani. Yaani kwanza mtoto wa kwanza ametuzalia kituko kile. Hivi kwanza yule ni mtoto au ndondocha? Aliuliza mama mzazi wa Juma. Mama, yule mtoto sio kaka Juma. Yule mwanamke atakuwa amezaa na mwanaume mwingine. Ukuta alikuwa na mimba ya mwanaume mwingine alafu alikuwa anakutana na kaka Juma. Ndio maana Mungu akamlaani vile. Aliongea mdogo wake na Juma. Hapana, kesho nitaenda kumuona. Mama, si ulisema ukanyagi kwake? Siendi kumuona mtoto, naenda kumuona Juma. Nataka nikamwambia achague moja, achague sisi au yule mwanamke wake. Mama, yule kaka Juma alivyompenda yule mwanamke, mbona atamchagua yule mkewe? Na anampenda wapi? Juma yule mwanamke hajampenda wala ni sema ni madawa tu amemchanganyia. Yule mwanamke kamkorogea madawa. Ina maana unataka kusema kaka kapewa limbwata? Ndiyo, kwani wewe uone? Kamletea mkosi tu, kamzalia mtoto asieleweka, baada ya kumfukuza bado anaendelea kukaa naye. Aliongea mama yake na Juma huku akisimama na kuingia ndani. Kutokana na mawazo na kukosa hamu na mtoto wake, mke wa Juma alimchukua mwanaye na kwenda kumweka chumbani, kisha yeye akabaki kibarazani. Alikaa kibarazani kwa muda mrefu akiwaza nini cha kufanya. Muda huo mume wake alikuwa hayupo. Majira za 3 za usiku mumewe alikuwa amesharudi. Mke wangu, huyu mtoto mbona umemweka ndani peke yake? Hebu nenda kamwangalie basi. Aliongea Juma. Na mke wake bila ubishi alisimama kuelekea chumbani alipomweka mtoto. Alifungua mlango na kuingia ndani. Alitoa neti kitandani na kutoa nguo ambazo zilikuwa zimemfunika yule mtoto. Baada ya kumfunua nguo na kumwangalia mwanaye, mke wa Juma alishtuka na kurudi nyuma huku akisema, "Ah, baba Tatu, baba Tatu, baba Tatu." Ehe, unaona bana, nini iko kiliendelea? Kuna nini? Kwa nini mke wa Juma alishtuka? Mtoto amekuwaje? Na kwa nini amtaji baba Tatu, mtu ambaye hayupo kabisa kabisa? Je, nini kiliendelea katika simulizi hii iitwayo Siri Iliyojificha? Ni siri gani hiyo iliyojificha? Usikose kuungana nami katika sehemu ya 4, ina majibu yote ya nini kilichojificha katika siri iliyojificha. Jina langu naitwa Ibrahim Kalage, lakini mtunzi wa simulizi hii anaitwa Kuruti MC. Yeye unaweza kumpata kule Facebook, anatumia Kuruti MC. Unaweza kwenda ukasoma simulizi zake nzuri na tamu sana. Mimi unaweza kunipata kupitia 0713 88 23 52. Ibrahim Kalage hapa. Tukutane katika sehemu ijayo. Mpaka wasaa mwingine, bye bye.